Ni Mitikasi Leo, makala kutoka BBC YALIYOMO. Je, unaweza kulifanyia nini taifa lako? Tunapigia darubini uchumi wa mpango wa Year of Return unaowalenga Waafrika walio nje ya bara. Baadaye uvumbuzi katika sekta ya usafirishaji mzigo barani Afrika, tunaangazia jinsi teknolojia inavyopunguza gharama ya uchukuzi. Alafu kisha msichana wa Kiislamu ambaye ni mwendesha farasi wa kwanza anayevaa hijab katika mashindano ya kifahari ya Magnolia Kumradhi Cup. Moja kwa moja kutoka studio zetu Nairobi, Kenya. Shukran za dhati kwa kuungana nami na tumai huna neno. Karibu katika toleo la leo. Hiki ni kipindi kinachochanganua habari za biashara zinazokuhusu kutoka barani Afrika na kimataifa. Mie ni Lynace Mwashighadi. Ni mchango gani wa Afrika walio nje ya bara huchangia katika chumi za bara Afrika? Ghana mapema mwaka huu ilianza mpango wa Year of Return kama hatua ya kuwakaribisha Waafrika walio bara zingine kuzuru taifa lao na hatimaye kutoa mwanya wa uwekezaji kwao. Ghana haipo peke yake. Uhabeshi imeiga mfano huo na kubuni sekta ya kifedha yenye thamani ya dola milioni 5 kwa ruhusu raia wake walio nje kununua hisa za benki na pia kuanzisha biashara ya mikopo. Kulingana na ripoti ya Benki ya Dunia ya mwaka 2015, dola bilioni 53 zilihifadhiwa kila mwaka na watu walioko nje ya mataifa yao. Eneo la kusini mwa jangwa la Sahara lilipokea dola bilioni 46 fedha zilizotumwa barani Afrika na walio nje, kiasi ambacho kinaendelea kuongezeka. Tumsikize kauli ya Akwasi Ababio ambaye ni mkurugenzi wa masuala ya raia wa Ghana walio nje ya nchi.
There's going to be that investment side of this whole.
Kutakuwa na ule upande wa uwekezaji katika hatua hii ambayo tutaangalia kwa umakini, na sio kuhusu utalii pekee. Tutaona namna tutakavyotumia hawa watu, na hii sio kwetu pekee, hata pia nchi wanazotoka. Wote watakuja pamoja kutoka mataifa yao, na kutakuwa na mikutano mikubwa nchini Ghana, Senegal, Kenya na pia nadhani Afrika Kusini. Hii yote ni miradi ya uwekezaji. Maana hatutaki ionekane kwamba nchi ya Ghana tu ndio imechukua hatua hii, licha ya kwamba sisi ndio tumeanzisha hatua hii na mataifa mengine ya Afrika yakafuata.
All the countries have also picked it up.
Kwa sasa tupie macho taarifa za biashara zilizosheheni vichwa vya habari barani na kimataifa. Rais wa Somali Mohamed Abdullahi Farmajo ametangaza rasmi kuwa yeye si raia wa Marekani tena. Rais huyo ambaye anatarajiwa kushiriki uchaguzi wa mwaka ujao anasema alichukua hatua hiyo baada ya mazungumzo na maafisa wa Marekani na Somali. Katiba ya muda ya Somali inamruhusu mtu kuwa na uraia wa nchi mbili. Maafisa wanasema Rwanda imefunga mpaka wake na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo katika kivuko cha kuingia katika mji wa Goma baada ya kisa kingine cha Ebola kuripotiwa huko. Mji wa Goma una wenyeji milioni 2 na ni kituo muhimu cha biashara kati ya DRC na mataifa mengine ya Afrika Mashariki. Alafu kampuni kubwa ya mawasiliano ya simu nchini Nigeria MTN imekabidhiwa leseni ya kutoa huduma za fedha. Hii ni baada ya benki kuu ya taifa hilo kuruhusu makampuni ya mawasiliano kutoa huduma za benki na kufanya biashara ya kutuma na kupokea fedha kupitia simu. Hii ni Mitikasi Leo kutoka BBC tutakayoangazia baadaye. Kutana na mwendesha farasi wa kwanza anayevaa hijab katika mashindano ya kifahari ya Magnolia Cup. Sasa je, ushawahi kubabaikia mzigo wako unaposafiri kwa ndege? Sasa au hata kutuma makasha kutoka bara moja hadi lingine. Sasa amini usiamini, hili ni soko la thamani ya zaidi ya dola milioni 230 kwa mujibu wa utafiti wa chapa ya Research and Marketers.com. Muungano wa kimataifa wa usafiri wa angani IATA nao unasema Afrika ni ya pili bora kwa usafirishaji mizigo angani na uwezo wake umeimarika kwa asilimia 8.2 tangu mwaka jana.
Sasa kwa wastani usafirishaji makasha kwa barabara hugharimu dola 750 kwa uzani usiozidi tani 15 kwa umbali wa kilomita 500, huku makasha yenye uzito wa tani 20 yakigharimu dola 850 kwa umbali huo huo. Kwa usafiri wa reli, wanabaharia wa Afrika Mashariki wanahoji kuwa gharama za ziada hazipo. Sasa makasha ya uzani wa tani 20 yanasafirishwa kwa dola 780. Ni mikakati gani inayofaa kuwekwa ili kuimarisha usafiri wa mizigo barani Afrika? Tupate kauli ya wataalamu wetu chini ya nembo ya Mia Bora.
Nafikiria kule kwa mipaka ambapo hizi bidhaa zinakuwa zinatolewa, kuna ufisadi mwingi sana. Sasa tukiangalia ufisadi tutasaidia mambo hapa sana sana sana. Kwa hivyo ni ufisadi ndio inafaa tuchunguze sana, tuweke sheria ambaye itatoa hatua kali sana kwa wafisadi.
Changamoto kubwa hasa ni vikwazo vya kodi na vile visivyo vya kodi kama vile miundombinu, kodi na ushuru mkubwa na urasimu uliopitiliza. Nchi za Afrika zinatakiwa zijikite katika hatua za kikanda na bara katika kutatua changamoto kama vituo vya pamoja mipakani, kushirikiana katika usalama na ujenzi wa miundombinu.
Vitu ambavyo tunatakiwa tuviangalie, kwa mfano Umoja wa Afrika Mashariki inashughulikia ambao ni free trade. Ukichukua au ukidokoa kwenye hizo nukuu za free trade, pia ni kwamba itachochea biashara kwenye mambo ya usafirishaji wa mizigo na bidhaa.
Awali nilizungumza naye Masi Ireri ambaye ni afisa mkuu wa operesheni kutoka muungano wa wasafirishaji makasha Kenya KTA. Nilianza kwa kumuuliza wanavyokabili hitaji la usafiri katika Jumuiya ya Afrika Mashariki.
Wanakabiliana na hili hitaji kwa kuimprove the truck turnaround time, yani inamaanisha kwamba kuangalia ni masaa mangapi lori inatumia kutoka kwa mfano Mombasa kufika Kampala na kuregea. Kwa sasa hivi lori inaweza kachukua siku 2.5 kutoka Mombasa kwenda Kampala na kuregea. Ya tatu ni kuhakikisha kwamba wanapeleka madereva wao shule kufanyiwa training kila mara kila wakati, ndio waweze kuelewa ni nini inahitajika barabarani na kuwasaidia kutoa mazoefu mabaya kuendesha magari ama kutumia barabara.
Teknolojia katika sekta ya usafirishaji imeleta manufaa yoyote?
Kweli teknolojia imeleta manufaa kwenye biashara ya transport. Kwa njia ya kwanza nitasema kwamba mwenye biashara akiwa kwenye ofisi yake na anataka kujua mahali magari yake yalipo ambayo yamebebea mzigo, anahitaji tu kuingia kwenye laptop yake na anaweza kuangalia. Pia kwenye simu yake anaweza akajua kwamba gari yangu inaenda kwa mwendo, kwa kasi ya tuseme 60 kilometers per hour na hii na hii na hii. Kama gari imesimama kwa muda mrefu mahali pamoja, anaweza akampigia yule dereva. Kuna njia ingine ambayo tunaita fleet management system ambayo inasaidia matransporters kujua vile wanavyoendesha biashara yao. Unatengeneza are you on a loss? Are you making money? Are you on business?
Kenya imeweza kuzindua reli. Tanzania pia inatazamia katika miaka ya mbeleni itazindua reli. Hii itaweza kuboresha usafirishaji wa mizigo.
Kama SGR moja inabeba containers kama 107, inamaanisha kwamba kuna madereva 107 ambao wamekosa ajira.
Kuna sera au policies ambazo serikali za Afrika Mashariki zinapaswa zingatie ili kuweza kuboresha swala zima la usafirishaji wa mizigo.
Standardization of infrastructure, wakati kwa mizani tunaita weighbridges, ambapo ukikuja Kenya unapata tunaita high speed weigh in motion. Inamaanisha kwamba ile truck inaweza ikapimwa at a speed of 50 kilometers per hour, na kama iko sawa kwenye mizani yaweza kusonga. So inamaanisha kwamba transporters hawachukui muda mwingi, hawapotezi muda kwenye mizani wakipima, waangalie, wakifanya hivyo hakuna congestion. Lakini ukifika Uganda unapata We have the static ama zile mzee ambazo lazima uwekelee gari yako kwenye mizani ipime iende. Kwa hivyo unapata inasaidia kukuwa na congestion na delays.
Sasa historia itaandikishwa Uingereza katika mashindano ya farasi hii leo, wakati msichana wa Kiislamu mwenye miaka 18 atakuwa mwendesha farasi wa kwanza akiwa amevaa hijab katika mashindano ya kifahari ya Magnolia Cup. Tazama.
Khadija Mela aliendesha farasi kwa mara ya kwanza kabisa mwezi Aprili. Siku ya Alhamisi ataandika historia katika jamii ya wapanda farasi mbele ya watu karibu 25,000.
I feel ready. I've ridden my horse that I'm riding to race many times, and I'm feeling confident.
Ninahisi niko tayari. Nimeendesha farasi wangu nitakayekuwa naye mashindanoni mara nyingi, lakini nina wasiwasi kidogo kwa sababu sijawahi kuendesha katika shindano kubwa hivi.
But there's always that little nervousness because I've never ridden a big race ever.
Wakfu wa wanawake Waislamu katika michezo umesema idadi ya waendesha farasi Waislamu wa kike chini ya watu 5, lakini Khadija haoni hii kama ni kizuizi.
Anyway,
Hainitishi kwa njia yoyote, inamaanisha kuwa nitazungumza na watu wengi na pia kufahamiana nao, kwa hiyo ninafurahi.
it means that I just end up talking to loads of people and making great connections. So I'm happy.
Klabu ya wapanda farasi ya Ebony kusini mwa London hutoa nafasi ya kuendesha farasi kwa vijana ambao kwa kawaida hawataweza kumudu mafunzo, watoto kutoka shule maalum na hata wahalifu wenye umri mdogo. Miaka 7 iliyopita, Mama Khadija alipata kipeperushi cha klabu hii.
Khadija.
Tangu nimjue Khadija, amekuwa akijituma sana na ana dhamira. Yeye huwa hapa kila wiki akifanya mazoezi ya kuendesha na pia akiwasaidia waendeshaji wengine wadogo kuliko yeye.
I think what the club's done
Nadhani klabu hii inafanya kazi nzuri kabisa na imewanufaisha sana vijana wengi hapa ambao wasingeweza kupata nafasi ya kushiriki katika kuendesha farasi kama isingekuwa katika maeneo ya mijini.
I never thought initially I'd ever
Sikuwahi kuwaza kuwa nitawahi kuwa mwendesha farasi, lakini sasa nimefunzwa na nimekuwa nikiendesha farasi kwa wiki kadhaa na nimependa sana. Kwa hakika nitaendelea kuendesha.
Tunakutakia kila laheri. Na iwapo ilikupita, Citizen Digital inaripoti kwamba konteina iliyokuwa na vifaa vilivyotolewa kama msaada kwa China kwa bunge la Kenya limewasili likiwa tupu, yani bila kitu ndani. China imesema imeshutushwa na kutoweka kwa vifaa hivyo vya ofisi kama vile kompyuta. Polisi wanachunguza kisa hiki. Alafu Tanzania imezindua rasmi eneo jipya la abiria katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere mjini Dar es Salaam. Jengo hilo lina uwezo wa kuwahudumia abiria milioni 3.5 zaidi na kuongeza idadi ya abiria katika uwanja huo hadi kufikia milioni 6 kwa mwaka. Na katika Vanguard ya Nigeria, Rais Muhammadu Buhari amepongeza kuteuliwa kwa Kemi Badenoch kama waziri wa watoto na familia. Raia huyo wa Uingereza, yani huyu alizaliwa nchini Uingereza, aliteuliwa na waziri mkuu mpya Boris Johnson. Mie ni Lynace Mwashighadi, majaliwa.